Shalom shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule uliko na unakonisikiliza leo, tuna ndoto 10 unatakiwa kumwambia Roho Mtakatifu asante sana. Ndoto 10 hizi ukiziota unatakiwa kumwambia Roho Mtakatifu asante sana. Ukisoma kitabu cha Ayubu 33 mstari wa 14 mpaka 16, Mungu hunena na sisi kupitia ndoto na maono. Lakini pia ukisoma Hesabu sura ya 12:6 anakuambia akiwepo nabii nitanena naye kupitia ndoto, nitajionyesha kupitia maono. Kwa hiyo unapokuwa umeota ndoto hizi 10, jua kwamba Roho Mtakatifu ni kiongozi wako, anakusaidia sana na ni msaada mkubwa kwenye maisha yako. Ndoto ya kwanza, unaona malaika anakusaidia. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 4:1 mpaka 11, tunaona Yesu baada ya kumshinda Ibilisi, malaika wakaja wakamtumikia na kumsaidia. Kwa hiyo malaika ni viumbe ambavyo vinasaidia wale watu ambao wameandaliwa kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Malaika ndo wanaotumiwa na Mungu kutuokoa, kutusaidia pale tunapopitia changamoto. Sasa unapokuwa mtakatifu au unamtafuta Mungu na upo karibu yake, ina maana ataagiza malaika. Ndio maana ukisoma kitabu cha Kutoka 23:23 anakuambia nitaagiza malaika wangu watangulie mbele yako ili watakao kufikisha mbele ya Mwamori, Muhiti, Myebusi, Mkanaani, nami nitawakatilia mbali. Ndoto ya pili, ndoto ukisoma neno la Mungu. Neno la Mungu ni upanga. Ukisoma kitabu cha Hesabu, Waefeso 6:10 mpaka 20 anakuambia neno la Mungu ni upanga. Lakini ukisoma Yohana 1:1 mpaka 5 anakuambia ndani ya hilo neno ndimo ulimo kuwemo uzima, na ule uzima ulikuwa ni nuru ya watu. Ndoto ya tatu, ukiota mvua inakunyeshea. Maandiko anasema nitawanyeshea mvua ya baraka. Ukiona hivyo unatakiwa umshukuru Roho Mtakatifu, mwambie asante kwa kuwa umenimwagia baraka. Nne, ukiota samaki wabichi wengi wakubwa au upo unawavua, hiyo ni ishara ya baraka, ishara ya utumishi, ishara ya kumtumikia Mungu, ishara ya kuzidiwa na utajiri na mafanikio. Tano, ndoto unapewa viatu, nguo au saa mpya. Ya maana hiyo ni ishara ya kutukuzwa, ishara ya kupewa nguvu, kibali, heshima, neema na ukuu wa Mungu kwenye maisha yako. Sita, ndoto upo kileleni, kilele cha mlima, ina maana ni ishara ya ushindi. Mlima ni jaribu, kuona huko juu ina maana ni ushindi, baraka, kibali na utumishi wa Mungu. Lakini ndoto ya saba, ndoto unashangaa unafunga goli. Kufunga goli ni kumshinda adui. Kumbuka mnapokuwa kwenye mashindano uwanjani, ina maana ni ishara ya pambano, ina maana kuna upande wa pili, ina maana inakuwa ni timu mbili zinazopingana, ina maana kila timu inatafuta ushindi. Kwa hiyo ni watu wahasimu wawili. Kwa ukiota unashindana ndotoni, ina maana kuna maadui unapigana nao, unatakiwa ushinde. Kuna jambo kwenye maisha unatakiwa ushinde. Kuna hatima kubwa ipo kwenye maisha yako, lazima uongeze ujuzi mpaka ufunge ushinde. Sasa ukiona unafunga goli, ina maana Mungu amekupa kibali na neema ya kushinda kwenye kile kitu unachokifanya. Lakini nane, ndoto unaendesha ndege. Kuendesha ndege ni kufika kwenye hatima kubwa. Ndege ni hatima kubwa kwenye maisha. Ndio maana Mungu anakuambia kwamba utakupandisha, utaruka juu ndege kama tai. Ina maana kuota ndege, ina maana unaendesha ndege ni hatima kubwa ya mafanikio makubwa ambayo utaweza kubadili hatima ya maisha yako. Ina maana pia ni safari yako ya maisha, safari yako ya ndoa, safari yako ya uchumi, safari yako ya lile kusudi la Mungu ambalo ni kubwa kuliko kawaida, ambalo litakupeleka mbali kitaifa na kimataifa. Lakini tisa, ndoto unajisaidia kwenye choo kisafi. Kujisaidia ni kujifanyia deliverance. Unapoota unajisaidia kwenye choo kichafu, hiyo ni ishara ya laana, mikosi. Lakini kwenye choo kisafi, ina maana ni ishara ya baraka, kwamba ina maana unaondoa giza kwenye maisha yako, unaondoa uchafu, unaondoa dhambi, unatakasika, unakuwa kitu kipya. Kama ulikuwa na magonjwa, kama ulikuwa na mateso, kama ulikuwa na maumivu, kama ulikuwa na changamoto, kama ulikuwa na vizuizi, vyote vitaondoka. 10 na mwisho, ndoto unapakwa mafuta au unaombewa na mtumishi mkubwa unayemwamini. Ndotoni si kila mtumishi anayekuombea unapata baraka. Kuna mwingine anaweza awa anataka kukuibia hatima na nyota ya maisha yako. Lakini ukiota unaombewa mtumishi unayemjua, unayemwamini, ina maana ni ishara ya Roho Mtakatifu, Roho wa Bwana, malaika wa Bwana akiwa kazini ili kukufanyia impartation, kukuongezea nguvu za kiroho ili uweze kumshinda Ibilisi. Kuna kitabu cha ndoto rafiki yangu. Unapoota ndoto hizi usichukulie poa. Omba, shukuru, mwambie Mungu asante kwa kuwa uko upande wangu, asante kwa baraka, neema, ushindi. Anza kuomba. Ukifuatilia vizuri, Suleiman alipoota ndoto anaambiwa na Mungu kwamba achague chochote akitakacho atampa. Suleiman alipochagua akawa Mungu amembariki. Suleiman alichochukua, alichokifanya kesho yake, akaenda madhabahuni akamshukuru Mungu na akatoa sadaka. Watu wengi lazima tujifunze, tunapokuwa tumeota ndoto nzuri, pia tunaweza tuzitolee sadaka ili tuweze kuzifanya ziwe wazi, ziwe hai na ziweze kutimia. Lakini kama umeota ndoto mbaya, chukua hatua ya kujitakasa, kujiosha na kutafuta usafi. Ndio maana Nebukadreza alipoonyeshwa kwamba atakuja kuingia mwituni aanze kula majani kama mbuzi, yeye alikataa, akaasi, akakataa kuisikiliza sauti ya Mungu, likatokea lile jambo. Lakini alipojinyenyekeza akasamehewa na akarudishwa kwenye ufalme wake. Kumbe tunapokuwa tumeota ndoto mbaya, ishu ya msingi ni kujiosha, kujitakasa na kuacha mabaya na kumrudia Mungu ili aweze kutusaidia tuweze kuvuka. Naitwa Apostle, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.